Kwingineko, sasa iwapo ungetaka kupata leseni ya kutoa mafunzo ya shule au madrasa humu nchini, utatakiwa kuwafanyia ukaguzi walimu utakaowaajiri ili wasitoe mafunzo yatakayowapotosha wanafunzi na kuwapa itikadi kali za kidini. Haya ni baada ya serikali kuweka mikakati dhidi ya makundi haramu na yale yanayodaiwa kuhusika na ugaidi. Katibu wa kudumu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, Mutea Iringo, anasema kuwa walimu wa shule na wale wa madrasa watafanyiwa ukaguzi ili ifahamike masomo wanayotoa kabla ya kukubaliwa kutoa mafunzo kwa watoto.
Mashambulizi ya Masjid Musa mjini Mombasa wiki jana yalisababisha wanaharakati na viongozi wa Kiislamu kuikashifu serikali kwa kukiuka haki za vijana waliokamatwa bila hatia. Viongozi wa Kiislamu walighadhabishwa na kitendo cha polisi kuingia msikitini na viatu na kuwavamia vijana waliokuwa msikitini. Hii leo serikali imejitetea kutokana na hatua iliyochukua ili kuzima ari ya wale walio na nia kuleta vurugu na kuzua rabsha.
Yule ambaye atajaribu kujificha popote, iwe ni kwa kanisa ama kwa mosque, hiyo mosque lazima tutaingia, hiyo kanisa tutaingia na kumtoa na kuchukua hatua ambayo inafaa.
Katibu wa usalama wa ndani Mutea Iringo amesema serikali kuu na viongozi wa kidini wanafanya kazi pamoja kupunguza visa vya wanafunzi kudanganywa kwa misingi ya kidini na kujiunga na vikundi haramu kama vile Al-Shabaab.
Hii itikadi kali inaenezwa sasa kwa mashule, inaonyeshwa kwa madrasa wakati watoto wadogo wanafundishwa, na pia tutaangalia walimu wale ambao wanaomba kuja Kenya hapa ili kufundisha, kuhakikisha kwamba wale wanaingia ni walimu ambao hawawezi kufundisha mambo ambayo hayafai.
Serikali imekuwa na changamoto kubwa kujaribu kuhakikishia Wakenya usalama wao bila kukiuka haki zao za kibinadamu.
Vijana hawa ambao wana itikadi kali sio vijana wa kawaida, ni vijana ambao hawatumii Koran. Yale mafundisho ambayo yako kwa Koran wanayageuza.
Wiki jana mamia ya vijana walikamatwa kwa madai ya kuhusika na ghasia ikiwemo kujihusisha na ugaidi. Mohamed Mahmud, KTN Leo.